Wana Yanga, wana Yanga, wana Yanga, wana Yanga, wana Yanga, wana Yanga, wananchi, wananchi, wana Yanga, wananchi, wana Yanga, wananchi, wana Yanga, wananchi, tumeshinda, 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 wana Yanga, tumeshinda, wana Yanga, tumeshinda, wana Yanga. Lakini wanateseka wengine, wengine. Tumemfunga mwingine, anayeteseka mwingine. Wana Yanga, wana Yanga, tumeshinda. Raha sana. Hakuna kitu kizuri katika hii dunia kama kushabikia Yanga. Hakuna watu wanaopata raha katika hii dunia kama mashabiki wa Yanga. Wapenzi watazamaji, leo Yanga ilikuwa uwanjani. Kulikuwa na mechi ya Tabongo United na Yanga FC Yanga, mabingwa watetezi. Mechi ilianza vizuri tu, lakini kabla ya mechi Tabora baada ya kuona raundi ya kwanza wametuweza, wakajua na raundi ya pili watatuweza. Mechi ilianza vizuri tu. Ngoja nikupe kwanza kumbukumbu kidogo. Msemaji wa Tabongo United, yule mwanamama alibwabwaja sana, aliimba tarabu sana, eti yo Yanga nitawafunga, Yanga nitawafunga, Yanga nitawafunga. Lakini sisi Yanga tulisema hivi, dakika 90 ndio ambazo zitakwenda kuongea na wachezaji wetu ndio ambao watakwenda kuamua matokeo uwanjani. Watu tuna Pacome, watu tuna Aziz Ki, watu tuna Mzize, watu tuna Dube, watu tuna Israeli Patrick Mwenda. Kwa nini tumuogope Tabora? Wapenzi watazamaji, mechi ilianza vizuri tu. Goli la kwanza lilifungwa na Israeli Patrick Mwenda. Unaweza kusoma nimechanganyikiwa kidogo. Unaweza kusema ni Israeli mtoa roho za watu katika soka. Goli la pili alikuja akafunga Clement Francis Mzize. Wananchi, ngoja tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho wanangu, vimacho wana Yanga jamani, vimacho. Twende vimacho wanangu, vimacho. Ai vimacho wanangu, vimacho. Yanga tumeshinda jamani, vimacho. Basi kuna watu ninawakera, ninawachoma hadi kumtima wana Yanga. Mpira uliendelea. Goli la tatu lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube Smiling Killer, akawashindilia Tabongo United goli la tatu, lakini ambao waliokuwa wanaumia ni Simbilisi. Yaani Yanga leo tumeshinda goli 3-0. Ngoja tupate tena matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho wanangu, vimacho wana Yanga jamani, vimacho tumeshinda jamani, vimacho. Eti Simbilisi walikuwa wanadhani Tabora atatufunga tena. Eti walikuwa wanatuombea Tabora atufunge, wakati wao wenyewe hata timu uwanjani hawajaleta, wametukimbia. Yani sisi Yanga tunasema hivi, nyuki anakumbatiwa na busu anapigwa. Mwa Tabora. Sisi ndo nani? Sisi ndo Yanga. Yanga ni nani? Yanga ni baba. Simba ni nani? Simba ni mama. Yoyoyo.